Okay, ladies and gentlemen, no bad business. Nite Soxmo Sox Montana, unaweza kunifollow kwa kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo ni Facebook ambako natumia jina la Alex Chakupewa. So moja kati ya stori ambazo nimekusogezea siku hii ya leo kupitia chimbo la kijanja Chakupewa Online TV ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kudropisha ngoma yake kali kabisa ambayo inatikisa kwa sasa East Africa, japokuwa haijafika katika viwango vya One Trending, lakini tunajua tu baada ya muda kidogo itakuwa katika One Trending. Hivi sasa tunavyozungumza, ngoma ya Diamond Platnumz Jeje ina jumla ya watazamaji ambao ni milioni 1.3. Na ngoma hiyo ikumbukwe kuwa imetoka siku ya jana tarehe 26, na hivi sasa tunavyozungumza imetazamwa na watu ambao ni milioni 1.3, na ukitazama masaa ina masaa 21 tu. Lakini Diamond Platnumz tumemzoea sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anatoa ngoma zake kwa surprise. Yani Diamond Platnumz amekuwa azitambulishi ngoma zake katika vituo mbalimbali kama vituo vya redio, TV au na vitu kama vingine vile, au sio? Lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amebadilisha kabisa katika staili yake ya uimbaji. Lakini nyimbo hii hapa ya Jeje ni kama ukisikiliza kwa mbali inafanana na biti lake linaelekeana na ngoma ya Wizkid ambayo inajulikana kwa jina la Joro. Lakini mi nadhani labda huenda inaweza imefanyika hivyo kwa sababu producer ambaye ametengeneza nyimbo hii pia ndo huyo huyo ambaye ametengeneza nyimbo ya Joro. Lakini sio kwamba Diamond Platnumz huenda atakuwa amekopi, lakini ni kwamba kwa maproducer ambao tumewazoea huwa wanatengeneza ngoma za wasanii mbalimbali, huwa wanakuwa na beat ambazo yani hata kama anatengeneza mabeat mengi, lakini kuna zile ala za muziki ambazo haziwezi kutoka siku zote. Yani ni kwamba mtu ambaye amezoea kupiga ngoma mara kwa mara, lazima kuna ala ya beat ambayo limezoeleka sana katika upigaji wake wa mabiti. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameweza kubadilisha vitu vingi. Tunaona hata Diamond Platnumz kwa kutumia mavazi ambayo ameweza kuyatumia katika nyimbo yake ya Jele, huenda yanaweza akabadilisha vijana, yani hii ngoma inaweza ikabadilisha uvaaji au lifestyle hususan katika mavazi. Yani vijana wengi wamekuwa wakivaa modo nini, lakini tumezoea na Diamond Platnumz pia amekuwa akivaa nguo zake ambazo zina bana bana nini, tunazungumzia yani modo, lakini kwa sasa ameamua kubadilisha. Asante sana kwa kutazama Chakupewa Online TV, asante sana.